Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumanne. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3 na ya 5 hadi ya 16. Ni habari ambayo inazungumza Yesu alikuwa Yerusalemu na akaenda sehemu ambapo kulikuwa kuna birika ambalo lilikuwa linaitwa kwa jina la Bethesda, mahali ambapo wagonjwa walikuwa wanawekwa ambao walikuwa hawajiwezi wakawa wanahitaji msaada. Anamkuta mgonjwa pale ambaye amekaa kwa muda wa miaka 38 akiwa anahitaji mtu wa kumweka katika yale maji, hasa malaika akija kuyatibua aweze kupona. Na Yesu anamwendea, anafika pale, anamwambia maneno yafuatayo. Anamuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika birika maji yakiwa yametibuliwa. Na baadaye sasa Yesu anamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Kuna mambo matatu ya kujifunza hapa katika hii Injili. Ya kwanza ni juu ya huyu mgonjwa ambaye kwa muda wa miaka 38 alikuwa amekaa akiwa anasubiri mtu wa kuweza kumsaidia kwenda katika ile birika. Anasimama kwa wale watu ambao unaweza ukakaa katika ugonjwa fulani kwa muda mrefu sana, ukakaa katika changamoto fulani kwa muda mrefu, umesali, umeomba, au umekaa katika sehemu fulani ambayo ya kazi, wenzako wanapita pale katika swala zima la cheo, lakini wewe umebaki hapo kwa muda mrefu sana. Wenzako wanafanikiwa hapo hapo, wenzako wanapona hapo hapo, wenzako wanatoka kiuchumi, wenzako wanapanda cheo, lakini wewe umebakia hapo hapo, hutoki kwa muda mrefu. Na ndugu wamejitahidi sana kuweza kukusaidia, lakini imeshindikana. Baadaye wanakuacha kama huyu bwana alivyokuwa ameachwa na wale ndugu zake. Sasa ukiachwa na mawe kwa muda mrefu, huwa kunatokea hali ya kukata tamaa, na hiyo hali ya kukata tamaa inakufanya sasa ukose mwanga katika safari yako ya maisha. Ila ninachotaka nikupatie matumaini kwamba ingawa huyu bwana alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu, kumbe Yesu alikuwa anajua. Ndio maana anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, ndio anamwambia hayo maneno. Kwa hiyo usidhani kama Mwenyezi Mungu hajui hiyo hali ambayo wewe unapita nayo. Subiri tu wakati wa Bwana. Mwenyezi Mungu anaweza akaruhusu uchelewe kutoka katika hiyo hali kwa sababu ana nia na wewe. Subiri wakati wa Bwana, na ukifika wakati wa Bwana atakaweza kuja kukutoa, wengine wote watakaa kimya. Kama Bwana ulipofika wakati wake, Yesu akamponya. Alipoponywa huyu bwana akachukua godoro akatembea mtaani, watu wote wakaanza kujiuliza ndio yule aliyekuwa amekaa pale. Kwa hiyo neno la faraja kwako, subiri wakati wa Bwana. Na jambo jingine tunalojifunza kutoka kwa huyu ndugu wetu ambaye alikuwa amelala kwa muda wa miaka mingi ilikuwa ni hili: Yesu anapomwambia kwamba unataka kupona, wataka kuwa mzima, anamuuliza swali kama wataka kuwa mzima, badala ya kujibu ndio nataka kuweza kuwa mzima, anaanza kutoa historia ya watu ambao wamemsababishia yeye akalala pale. Anaanza, mimi sina mtu, Yesu nimeachwa peke yangu, sina mtu kuja kunisaidia. Wakati maji yanapotibuliwa, anaanza kuwazungumzia wale watu ambao walimuumiza. Amesema kuna watu wengine huwa wananitangulia. Hataki kuweza kujibu swali la Yesu alilokuwa amemwambia. Anatufundisha kitu gani? Kuna baadhi ya watu wamefungwa na matukio ya kimaisha. Kuna watu fulani ambao wameshaweka katika akili zako kwamba walikuumiza, wameshindwa kuweza kukusaidia katika safari yako, ndio wamekuwa chanzo cha wewe kutofanikiwa. Ondoa mtazamo huo. Mara kwa mara umefungwa, umeshindwa kuweza kutoka katika shida kwa sababu hutaki kusonga mbele. Muda wote una mawazo ya nyuma, fulani angekuwa sio fulani aliyeniloga, angekuwa sio fulani aliyenifanyia hivi, leo nisingekuwa hapa.
Matokeo yake sasa Yesu anamwambia achana na mtizamo wako huu, anamwambia simama, jitwike godoro lako na uende. Yaani kuna hatua fulani ya kuweza kutoka katika hiyo shida ni kusimama wewe mwenyewe kwa miguu yako. Acha kuwa na roho ya kutegemea mtu. Unamtegemea tu mtu fulani akuombee, akuwekee mkono. Vingine ni vya kusimama. Simama wewe mwenyewe kwa miguu yako, tembea, usonge mbele. Mwenyezi Mungu akutie nguvu katika siku ya leo. Simama kwa miguu yako. Una uweza mkubwa ndani mwako wa kufanya mambo makubwa katika safari ya maisha yako badala ya kumtegemea mtu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.